Baby.
Yes, darling.
Ah, hii sio sawa hii. Hebu nipe kibiki sasa. Endelea kucheka. Si unadhani hii game umeshinda, si ndio? Nisikize blaza. Hii game ndo kwanza imeanza.
Kwa hiyo
Naitwa Mdumbu Majidi Shujaa. Nimejitambulisha majina yangu matatu. Nahitaji tuone mimi na wewe, nani ataibuka shujaa katika penzi la Birigita. Birigita, asante sana.
Ah, vipi dokta? Mgonjwa wangu anaendelea vipi?
Karibu. Pita ndani. Karibu kae.
Aha, asante. Na saizi.
Ah, salama.
Salama.
Tokae. Samahani kwanza dakika moja na mazungumzo kidogo.
Sawa dokta, wala haina shida.
Ah, dada, kama nilivyokueleza kwa awali, kutokana na grupu ya damu yako hauwezi kumuongeza damu.
Sasa dokta, utanisaidiaje?
Njia pekee ya kufanya inabidi tujitahidi kuwatafuta ndugu zake na jamaa zake wa karibu kwa ajili ya kuja kumuongezea damu. Huenda akatokea mmojawapo anayefanana na grupu ya damu. Hili swala inabidi lifanyike kwa haraka sana, kwani ukichelewa huenda tukampoteza mgonjwa.
Samahani dokta.
Ah, bila samahani.
Maana naweza nikawa naingilia mazungumzo ambayo hayanihusu.
Ah, usijali.
Nilikuwa nahitaji kufahamu, kwani huyo mtu anahitaji aongezewe damu la grupu gani?
Grupu lake ni A positive.
Aha. Basi kama ni hivyo, mimi nitakuwa nina uwezo wa kumchangia damu huyo mtu.
Vizuri sana.
Nashukuru sana kijana, Mwenyezi Mungu akujalie uwe na maisha marefu, na pia mimi niko tayari kukulipa kiasi chochote unachokitaka.
Wala usijali dada, mimi nafanya haya namsaidia tu kama mwanadamu mwenzangu, maana kuna leo na kesho, wala sihitaji malipo yoyote kutoka kwako.
Sawa, nashukuru sana.
Basi kama ni hivyo, basi tunaweza kuelekea maabara kwa ajili ya vipimo.
Odi.
Pita.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Na vipi unaendelea?
Naumwa. Bado naumwa mwanangu.
Pole mamangu, utakuona.
Asante mwanangu. Zidi kuniombea kwa Mwenyezi Mungu.
Cha msingi mamangu hapo ni kula chakula na kunywa dawa tu kwa wakati. Utapona kabisa mamangu.
Hata mwenzio huwa ananihimiza hivyo hivyo, lakini sasa utakuta mimi huwa sijisikii hata kula kwenyewe.
Na vipi naye Mdumbu yuko wapi?
Mdumbu amekwenda hospitalini kunipatia majibu ya vipimo vile vya ukimwi kisha.
Oh. Okay. Haya basi na mimi niko hapa namsubiria mpaka atakaporudi.
Sawa, msubiri tu atakupita.
Ai, aya mama, na wewe unakula nini nikupikie?
Mimi mwanangu uji tu ukinipikia unatosha.
Ah, uji mama hapana. Yaani wewe kila muda unywe uji tu, unywe uji tu. Ah, hapana mama. Mimi leo nitakupikia rosti la viazi. Tena nitakusimamia mpaka uvile vyote uvimalize.
Nitashukuru mwanangu kama Mungu atanipa uwezo huo. Najua kwamba wewe unanipenda sana na najua kwamba wewe unanijali sana. Unaacha shughuli zako nyumbani kwako unakuja hapa. Inshallah mwanangu, Mungu atakuongezea.
Amina inshallah. Usijali mamangu. Acha mimi niende sokoni, chapu nirudi nikakuchukulie viazi.
Sawa. Mwenyezi Mungu akutangulie huko.
Haya mamangu, sichelewi sasa narudi.
Haya. Jamani, huyu mtoto, yaani huyu mtoto amezaliwa na wazazi wake, yaani jinsi anavyonithamini mimi kama mama yake aliyomzaa. Kwa kweli Mungu ni mkubwa sana.
Dada. Be mdogo wangu.
Ni nani alomtolea damu?
Mdogo wangu, kiukweli simjui. Kuna kijana tu amejitokeza na kukutolea damu.
Nani huyu kijana?
Simfahamu mdogo wangu, ila nadhani Dr. Kaniki anamfahamu vizuri. Ila usema ukweli, Mwenyezi Mungu ambariki sana huyu kijana, ampe maisha marefu.
Dada. Mpokelee huyu Brigita, Dr. Nabii na simu.
Halo?
Vipi Litu?
Ah, hapana, unaongea na dada.
Oh, kumbe dada. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi sijambo. Litu yuko wapi?
Rafiki yako Litu anaumwa. Yupo hospitalini hapa Taifa.
Tangu lini?
Tangu jana usiku.
Basi dada, nitakuja kumuona.
Ah, kwa muda huo, muda wa kuona wagonjwa umeshaisha.
Basi dada, nitakuja kesho kumuona.
Basi sawa.
Mpe pole dada. Ah.
Kwanza nikupongeze kwa kujitolea kuchangia watu damu. Umefanya jambo zuri sana.
Asante, mimi nashukuru.
Na bila shaka umefuata majibu ya mama kutokana na vipimo tulivyopima wiki moja iliyopita.
Ah, ni kweli. Hilo ndio kubwa hasa ambalo limenileta hapa.
Ah, sawa, bila kupoteza muda. Majibu ya mama yapo tayari. Ah, wewe ni mwanamume. Inabidi uwe na moyo wa ujasiri.
Dokta, kwani mama yangu amegundulika na tatizo gani? Wewe niambie tu kweli wala usinifiche.
Ondoa hofu. Mama yako amegundulika ana kansa sugu ambayo imemshambulia mwilini.
Kansa?
Na kansa hii imeshambulia figo, maini, mabandama pamoja na mapafu.
Mungu wangu. Sasa dokta, kwa hali hiyo kweli mama yangu anaweza akapona?
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu anaweza akapona. Lakini ina gharama kubwa sana.
Kwani matibabu yake ni aina gani?
Inatakiwa apigwe mionzi. Na hii mionzi inabidi usaini kwa sababu kuna kufa na kupona.
Sawa, mimi wala sitojali hilo. Nachotaka kufahamu matibabu yake ni kiasi gani bila kujua kwamba atapona ama la.
Gharama za moja kwa moja nitakuongopea. Lakini kwa gharama za kuanzia si chini ya milioni 8.
Milioni 8?
Ndio.
Kama tu tunaanzia na milioni 8, nitamalizia na milioni ngapi?
Na ndio maana nikakwambia kwa awali kwamba matibabu yake ni ya gharama. Hivyo basi inabidi ujitahidi kutafuta wadhamini na wengine ili waweze kukusaidia kwa hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa. Lakini mgonjwa atakapozidiwa usisite kumleta hospitalini tena. Sawa?
Sawa, mimi nashukuru, nikutakia tu kazi njema.
Nami nikutakieni safari njema na siku njema.
Mwanangu, asante. Yaani leo toka nimeuma leo nimekula sana. Mungu akubariki.
Nikwambia nitakusimamia uvile vyote.
Kweli mwanangu, jamani.
Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Vipi, uko sawa kweli?
Mimi niko sawa, kwa nini unaniuliza hivyo?
Naona sura yako na mnyonge.
Hapana, mimi niko sawa, mpenzi wangu, wala usijali.
Uko sawa, karibu ukae.
Vipi mama za tangu nilipokuacha?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilikuwa mpweke, lakini toka alipokuja huyu mkwe wangu amechangamsha na amenipikia chakula kizuri. Yaani toka nimeanza kuumwa sijawahi kula kama nilivyokula leo.
Na mimi nimefurahi sana kusikia hivyo mama, kama leo umekula.
Ndio.
Na kama ni hivyo basi nitamwambia Birigita awe anakuja kila siku hapa.
Haswa.
Maana nikikupikia mimi chakula unakuwa hauli kabisa.
Sasa unajua kupika?
Sasa mimi sijui kupika.
Ni kweli kabisa. Maana jana alinipikia supu wa kienyeji. Alivyonona, lakini cha kushangaza nikakuta mwiba wa samaki.
Hey, cheka.
Yaani hapo umezingua. Yaani mwiba samaki kwenye supu ya kuku.
Mama ameamua tu kuniumbua. Lakini jinsi ilivyokuwa ni kwamba ile sufuria nilikuwa sijaosha vizuri ambayo nilichemshia samaki. Na sufuria hiyo hiyo ndo nikaitumia kuchemshia supu ya kuku. Na ndo maana akakutana na huo mwiba.
Hapo kidogo nataka kuelewa.
Hapo amejitetea. Haya mwanangu. Vipi kuhusu hayo majibu uliyopata hospitalini?
Mama, majibu yako ni ya kawaida tu. Lakini tutaongea vizuri baadaye. Unajua sasa hivi njaa inaniuma sana. Ngoja nile, nitulie, alafu tutaongea tu mama, wala usijali.
Sawa, nimekuelewa.
Basi mimi nakupikia ugali chap, maana nimempikia kwanza mama viazi ili apate kula kwanza.
Basi sawa.
Habari yako? Natumai kwa sasa unaendelea vizuri.
Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimependa pia huduma zenu.
Usijali, haya ndio majukumu yetu. Na pia siku ya leo uende ukaruhusiwa kwenda nyumbani. Je, utaondoka mwenyewe au kuna mtu atakufuata?
Hapana. Tarikosti Uber. Dokta.
Ndio.
Samahani dokta.
Bila samahani.
Dadangu aliniambia kuna kijana amemtolea damu. Sasa yeye amfahamu.
Ni kweli alitokea kijana mwema akakutolea damu.
Anaitwa nani huyo kijana?
Anaitwa Mdumbu.
Dokta, samahani. Kama utakuwa na mawasiliano naye, naomba nisaidie namba zake ili niweze kumshukuru.
Bila shaka. Ni 0712 55 71 72.
Asante dokta.
Usijali. Baadaye.
Haya.
Dada Birigita.
Mdogo wangu Tara.
Ndio nini sasa? Kwani sasa jana hujarudi na unajua mimi kabisa kwa yangu peke yangu siwezi.
Yaani hicho, yaani mdogo wangu ni muoga mno.
Yaani kulala peke yako hiyo ndo tatizo. Ah, wewe unajua kwa nini sijarudi jana?
Mhm.
Si nilikwambia kuhusu Mkindumbu anaumwa?
Ndiyo uliniambia, kwani bado hali yake?
Yule mama bwana anaumwa. Anaumwa kabisa. Alafu yule mama jinsi alivyo, akiniona mimi anafarijika mwenyewe, anafurahi. Alafu pia si unajua kwa Mdumbu kazaliwa peke yake yule mama? Mdumbu kazaliwa peke yake. Hana msaidizi wa aina yoyote. Kwa hiyo mimi hapa baadhi ya majukumu yake ndio nayafanya. Kwa hiyo siwezi kumwacha peke yake.
Lakini vipi shemeji na yeye hali yake?
Yaani kuhusu shemeji yako anaendelea vizuri kabisa. Ila amenipa salamu zako. Ameniambia huko kukaa kwako kimya huko utakusababishia kukupa talaka.
Mwambie asifanye hivyo bwana. Na wewe dada, siku nyingine ukienda uniambie ili tuende wote.
Yaani hiko ndo ulichokiacha. Yaani ukifanya hivyo ndo utakuwa best.
Haya, karibu.
Haya, umepika nini huko?
Nimepika wali.
Najua kwa nini umepika mapema. Yaani vile vitamthilia tamthilia vyako vile, umeona upika mapema ili uviwahi.
Ndio.
Haya bwana, sisi nikajisevie.
Haya dada.
Haya.
Mbona namba zenyewe hazipatikani? Au Dr. Kaniki amekosea kunipa namba sahihi? Au mimi ndio nimeziandika tofauti? He Mungu, natamani unikutanishe na huyu mtu, angalau nimuone anafananaje na roho yake. Hakika huyu mtu kwangu ni muhimu sana.
Ndugu wangu Litu, mbona kama una mawazo hivyo vipi?
Ni kweli dada, kuna mtu namuwaza.
Mtu gani?
Nakosa raha dada, natamani nimjue huyo kijana alomtolea damu ili niweze kumshukuru na kumwambia neno asante.
Ni kweli mdogo wangu unayosema, ingawaje wote hatumfahamu, lakini mimi katika kumbukumbu zangu nikimuona huyu kijana ninamfahamu vizuri.
Wakati naruhusiwa hospitali nilimwomba namba zake Dr. Kaniki akanipatia.
Wow, hilo jambo zuri sana mdogo wangu.
Lakini kila nikipiga simu yake haipatikani.
Ila mimi na imani tu ni mitandao mdogo wangu. Tunajua mitandao yetu tena hii. Ila mimi nina imani kitu hichi kimoja. Kama namba zake unazo, ipo siku atapatikana. Sawa?
Nitashukuru.
Kuwa na amani. Cheka basi.
Chai. Si mchezo. Dunia ina mambo tena sio madogo.
Ah, baba Njimbo wa majambo.
It Queen.
Uko poa?
Safi vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kama unavyoniona afya tele.
Kiukweli It Queen umenitupa sana katika ofisi yangu. Au umempata mtu mwingine wa kupendezesha zaidi yangu mimi?
Nilikuwa naumwa rafiki yangu, kwani hujasikia?
Hapana.
Ah,
Sijasikia mimi.
Nililazwa kabisa.
Pole sana mwaya.
Bwana, leo nimekukumbuka swaiba yangu. Naomba uje kunisafisha nani? Badilisha hii rangi. Maana kuna sehemu nienda kupaka rangi. Tena umenipaka vibaya.
Ah, nilijua hilo. Hakuna mtu mwingine yote wa kupendeza zaidi yangu mimi.
Baba Ritu Queen anapendezeshwa na nani?
Na Njimbo wa majambo.
Haraka basi fasta fasta, si unajua tena.
Sawa.
Baba Njimbo, Baba Njimbo. Nilikumesije?
Tulia mama. Little Queen.
Happy.
Tulia mama. Hii kazi bwana inatakiwa professional sana Little Queen. Sasa wengine wanafanya mambo haya kama Njaa sana.
Si unajua watu wengine kazi hawaziwezi, watu wanatulia hela zetu.
Samahani kidogo nichukue. Simu yako iko na vocha?
Eh, vocha nayo.
Basi nilikuwa nataka nimcheki kidogo rafiki yangu. Kama sekunde kadhaa.
Rafiki yako anakumpigia wivi?
Hapana, mshikaji wangu.
Ah, basi taja namba.
07 12 55 71 72.
Jimbo. Kwani ni rafiki yako mwenye namba hii?